Karibu tena katika channel ya Utume na Shuhuda. Leo nina maneno machache sana ya kusema nawe, na maneno haya ni ya kukumbusha, kwa sababu ninaamini kila mmoja katika nafsi yake anatambua ya kwamba kurejea kwa Kristo ni karibu sana. Tuombe. Mungu wa mbinguni, asante kwa siku ya leo. Asante kwa Roho mwema anayetukumbusha yatupasayo kutenda katika nyakati tunazoishi. Kaa pamoja nasi ukaendelee kutufundisha na kutusisitiza. Asante kwa kuwa unasikia, kwa jina lake Yesu, amen. Je, unajua nyakati tunazoishi ni nyakati za mwisho? Nyakati ambazo Mwokozi anakaribia kurudi kutuchukua nyumbani. Swali la msingi ni kwamba uko tayari kwenda? Katika Biblia, Mathayo sura ya 25 kuna kisa cha wanawali 10, watano wapumbavu na watano wenye busara. Wenye busara hawa ni wale ambao walikuwa na taa na mafuta katika taa zao, na mafuta kibiblia yakiwakilisha Roho Mtakatifu. Na wale wapumbavu hawakuwa na mafuta, hawakuwa na Roho Mtakatifu. Ukipata nafasi unaweza ukasoma mwenyewe Mathayo sura 25. Inafafanua vizuri kisa cha wanawali 10. Mimi sijui kuimba vizuri, lakini natamani niimbe wimbo huu kidogo kwa lugha ya Kiingereza ili upate kukuamsha, upate kukukumbusha, kukutia nguvu, lakini vile vile kukufanya ufikirie. Wimbo wenyewe unaimbwa: Give me oil in my lamp, keep me praying. Give me oil in my lamp, I pray. Give me oil in my lamp, keep me burning. Keep me burning till the break of day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King. Give me oil in my lamp and keep me burning. Maana yake, naomba mafuta ili taa yangu iendelee kuwaka. Kwa maana ya kimaandiko, Mungu, naomba Roho wako Mtakatifu ili nisilale kiroho, niendelee kuwa macho. Wale wanawali walifika mahali wote 10 wakalala, wakaona bwana harusi amechelewa. Na walipolala taa ziliendelea kuwaka, hawakuzima taa. Na kama ziliendelea kuwaka, maana yake ilifika mahali taa zikazima kwa sababu mafuta yaliisha. Lakini kuna wale ambao walikuwa na mafuta ya akiba. Hao ndio walioamka kwamba he, bwana harusi anakuja, tunasikia kelele. Wakachukua viriba vyao vya mafuta wakajazia, I mean, wakaongeza, wakaweka kwenye taa zao, taa zikarudi kuwa hai.
zikawaka tena, hakukuwa na giza mahali walipokuwa wamelala. Hivyo wakaweza kufungua mlango, wakatoka, wakaenda kumlaki bwana harusi. Kwa maana ya kiroho, tutafika mahali kiroho tutalala. Katika kulala kwetu tunatakiwa, neno kwanza linatuambia tukeshe. Haina maana usilale kitandani, maana yake tukeshe, tuwe macho kiroho, tukiyajua yanayoendelea, tukisikia Roho anatuambia nini, tukiendelea kusoma neno, tusiache hata siku moja kuwasiliana na Mungu. Ndiyo maana yake tukeshe. Tuweke mahusiano na Mungu yawe hai, isifike mahali ya kafa. Lakini kwa sababu sisi bado ni binadamu, kisa cha wanawali 10 kinasema wale wanawali ilifika mahali wakalala. Sasa ikiwa tutafika mahali tukalala kiroho, basi tuombe sana Mungu kama wimbo wangu ulivyosema, atuwekee mafuta, atuwezeshe tuwe na mafuta ya akiba, ili hata tutakapofika mahali tukaona tunachoka kiroho, tunasikia, tunahisi usingizi, tuwe na mafuta ya akiba. Roho wa Mungu aendelee kukaa pamoja nasi na aendelee kutupatia yale yatupasayo kufahamu katika nyakati hizi za mwisho. Ni kusihi sana dada, kaka, baba, mama unayetizama, ni muhimu sana katika nyakati hizi kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu, maana ndiyo mafuta yetu. Give me oil in my lamp, keep me burning. Bila mafuta huwezi kupata taa inayowaka, na mafuta ni Roho Mtakatifu. Tumwombe Mungu atujaze hayo mafuta, tusilale. Na hata kama tutachoka, basi tuwe na mafuta ya akiba. Mungu na akubariki sana unapolitafakari hili, unapoomba mafuta ya akiba, kwa sababu siku tunazoishi